Gitaa na wewe pikangu hivyo, si lazima usunguse kichwa. Angalia venye Murega Baichu anapiga.
Sasa nipige gitaa nikose kufanya kichwa namna hii na gitaa inataka hiyo.
Si lazima kichwa isunguke, unajua unapiga kama mtoto.
Wewe unapiga gitaa?
Hapana, hata sijawahi jaribu.
Sasa wewe upigi gitaa, nasema Ng'ang'a anafanyanga kama mtoto.
Basi nimeacha.
Tuliza bodi bwana, mimi ni musician.
Miusesi, miusesi.
Tumia the word musician.
Achana nayo. Alafu form ni aje? Leo nimevaa mpaka red, ya Valentine.
Niko na bash birthday.
Bash ama birthday.
Birthday kuja.
Lakini si wanaume pekee, lazima kukua hata na wanawake.
Umerogwa na wanawake. Hao watakutoanisha tu. Watakutoanisha, utabaki na ukiamka tu nguvu imeenda. Mjinga wewe.
But hata hivyo lazima mimi nikaa na Maria wangu.
Wanapenda Maria.
Ya, ukikataa kitanda iko, mimi niende nikalale.
Hata ikiwezekana kama unasikia usingizi nyingi, lala na macho moja.
Mbona nilale kaa sungura? Si tutalala na Maria wangu.
Te Maria, Maria unamuuliza nini?
Lakini mbona unacheka na yeye ni bibi wangu?
Huyu bibi wako mbona anyway.
Niulize tu Ng'ang'a, kwani unaogopa nini?
Maswali kile tuliambiwa tuache.
Aki we Ng'ang'a, kumbe uko hivyo.
Ng'ang'a gani? Ng'ang'a gani?
Si ni Ng'ang'a ule pastor?
Wewe mtu mjinga sana. Ng'ang'a yupi?
Lakini we Ng'ang'a, you are the humanizer.
Ng'ang'a ni humanizer. Uliniona na sister yako siku moja?
Hapana, sister yangu ni mdogo, ako 12 years.
Uliniona kwenyu?
Hapana, si tuliama pia.
Mimi nichezee uone. Nichezee.
Kwani unanifanya nini Ng'ang'a hii?
Takung'oa meno uo kimumunya nyama. Ni utabaki na meno hata moja.
Meno yote nikae mosoni.
Obe baba, obe baba, si kidogo ni mo kani mbali mi nafika, sijali na hali mi mkali, niko ndani ndani kama linafika bei bila chali nafika bei sidiani toto fulani bikali lakini rhyme flow fitika yizi.
Komanda, unaonaje hiyo mali?
Nampenda sana.
Just relax, just relax.
Komanda, mi naona ni kama utawezana hapo.
Sibahatishi mimi.
Lakini komanda, si wewe uko na mtu mwingine?
Mi ni virgin.
Sawa?
Mi ni virgin.
Komanda, we virgin, mbona sikuamini hapo haki?
Hiyo ni uongo.
We mama, uvuge mdomo yako.
Komanda, na we mbona unjamu? Na unajua we mwenyewe hiyo ni ukweli.
Sasa chini ya maji.
Ah, si ungeniambia kitambo tu nicheze chini ya maji. We haja yako tu kulie mundu. Lakini hebu kidogo tumjue kwanza anaitwa nani, atuambie majina yake.
Mimi ni Dyana Cods, rapper kutoka Kenya, singer, everything, everything.
Ngai, na si hiyo jina ni msupu sana ama mimi anipee nafasi achane na nyinyi.
Try.
Mimi najua ukinipea nafasi ni kunjaribu, lazima utanipea tu.
Please try, I'm giving you one day.
Komanda, already mimi naona mtu ameingia box yangu, nimebakisha ile ingine tu pekee.
What?
Hey, komanda, kaa hapo tu, ni eti uwesani beta Franco. Franco.
Hey!
Utawesana kweli? Kuna mahali safi hapa.
Yes.
Franco we, lakini naona ni kama uwesani kabisa.
Of course, of course.
Of course pia mi naona ni kama hawesani, but simpatie nafasi tu.
Msimdanganye, msimdanganye, ako chini.
Komanda, mi naona hii mali ni mimi tu pekee nitapitia. Hata Franco amekataliwa, imagine.
Ai, we wacha story.
Si uongo, si umsikie we mwenyewe.
Mwenye namdanganya ache.
Wewe ujui na ujui ujui.
Mko chini.
Kuna kitu kama hii.
Mko chini, just relax, just relax.
Jinga wewe.
Please stop, stop.
Komanda, acha hasira na wewe tena, hasira ni za nini?
Sijui mimi hasira zinakaaga wapi. Sijui ni viatu hizi ninavaaga ama ni mshipi niwe nakaa bila mshipi.
By the way, ni eti kila mtu huenda na size yake na mtu amepangiwa mtu wake. So kama mimi naona huyu amepangiwa Franco. Franco.
Eh?
Kuna mahali ingine hapa na ni safi. Unaonaje?
Niwachie mimi. Aniwachie.
Aki wanaume mko na shida.
Uko serious ama ni time utawaste tu?
Mimi sisemi kitu ila haiwezi kufanya.
Ama Franco wewe naona umchukue Aisha Juma juu ndiye size yako.
Hiyo hata sio test yangu.
Juu ya nini Franco mtaki Aisha Juma na ninaona ako sawa kabisa, hiyo ni size yako.
Hana kiuno.
Ni ukweli Aisha Juma hauna kiuno kweli?
Kiuno nacho.
Iko wapi?
Profesa, wewe kivyako unaonaje hiyo kiuno?
Hakuna.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ninyi ni kama mnamuonea Aisha Juma, hebu niondokee.
Hana.
Si kila mtu huenda kwa saizi yake.
Wewe ni buri wewe.
Enter your complete PIN number.
Halo.
Hello.
Halo, nakusikia.
Ni aje jana andi hatukuongea juu ya kuwa mbise.
We jana ulikuwa na mwanamke wewe.
Hapana, mi maneno ya wasichana sitakangi siku hizi.
Unafanya masturbation?
Yesu!
What do you say? Unafanya masturbation?
Masturbation hapana hiyo. Alafu ni aje nataka tuende kwa Ruto tukiwa mimi na wewe na DJ Shiti. Saa masaa ndio sijui tutaenda saa ngapi?
Kwa saa 10.
Saa 10. Hebu kwanza niongee na DJ Shiti ndio nimueleze.
Please enter your complete.
Hello.
Hello DJ Shiti, ni Raystars Murume from Nairobi.
Ya.
So nataka tuende kwa Ruto Karen, lakini wewe tangulia ukiwa wa kwanza.
Please enter your complete.
Hello Commander.
Hello.
Nimetuma DJ Shiti tutampata, andi nikaa amefika huko. DJ Shiti, hebu gonga gonga hiyo mlango tusikie kama kuna mwenye yako.
Fungua hii gate.
DJ Shiti, hebu ni call Ruto mwenyewe tuone ako wapi.
Please enter your complete PIN number.
Hello Ruto, andi ushiki simu yangu lakini sijui mbona.
Kwa sababu mimi I am busy.
Kwani unafanya maneno yapi?
Ni mambo madogo sana.
Imagine DJ Shiti amekuwa kwako na andi hakuna hata mtu.
Nyinyi mlikuwa wapi?
Hapa Karen kwako Nairobi tu, hajapata mtu. Kwani Recho ako wapi?
Aliniambia ako Nakuru.
Acha basi niambie DJ Shiti arundi.
Nitawaalika kwa harusi.
Kumbe kuna harusi ingine. Haki hiyo sitakosa hata kama ni nini.
Ukikosa usinilaumu ati oh, mbona mimi nilikosa na Ruto ni rafiki yangu, kwani kuliendaje?
Ni sawa basi, acha niongee na komanda sasa.
To copy this tune.
Hello.
Komanda, imagine Ruto hayuko, ama nikuje kwako tu tukakae.
Haya kuja.
Mpaka hata chai sijakunywa, ama nitakunywa kwako tu.
Sifikiri unakuja hapa kunywa chai yangu bure, utalipa.
Nilipe chai tu pekee.
Nakuwekea chai na maji na soda.
Hiyo sitalipa komanda, beta tu nikwambie ukweli.
Utalipa. Hiyo. Ah, my friend.
By the way, nikuje na nini?
Unibebe bahasha nzuri. Umesikia?
By the way, na wewe Ng'ang'a ulifanyia harusi wapi?
Nilifanya harusi Windsor.
Ala, kumbe ule mtu wako mlifanyanga na yeye harusi.
Mimi huyu mke wangu nilimuoa kiharusi na niligongwa ile yenyewe kwa Wakikuyu. Don't joke. I paid.
Najua Wakikuyu si kama Wameru. Ao niliwaokopa haki.
Lakini maneno ni hivyo tu, sasa tutafanya nini?
Lakini kwani ilikuwa lazima uoe Mkikuyu ama ni vile hakuna mwingine alikupenda?
Wanawake wale walikuwa wananitaka mimi ni kama 2000 hivi bila kuweka maashas.
What?
Bila kuweka wale wa social media, social distance whatever.
Lakini kama hapo ningekuwepo, ningeclaim sana about you.
Una claim nini? Not claim my wife, claim your wife. Shut up.
Acha tuache hayo tu komanda.
Fuga mdomo yako. Stupid. Me, I'm not your class.
Basi acha nifunge, hata nimeongea sana nikachoka.
Hiyo ni shindwa kabisa.
Ah, Kirombosi.
Ni aje Vini, na ndai favor from you waki walai.
Unataka favor?
Yeah, yes, of course.
Mimi huwa sipeani.
Na ndai unikanje only 5000 urgently.
Ati unataka 5,000 urgently?
Yeah, ni wakati huu mwenyewe.
Mbona unataka pesa ya wenyewe urgently?
Vini, hujasikia my wife alienda na huyu mtu anaitwa Komanda?
Hapana, sikupei.
Nisaidie na hiyo pesa nipate ya kuenda kotini haki nikastaki huyu mtu na wewe Vini.
Sasa pesa yangu achana nayo.
Walai Vini, bibi yangu alienda, ni kwandi na witness mwenye atanisaidia kwa hii case.
Anasema ati bibi ya mwanaume ingine atakaa na yeye, akimaliza na yeye arudishie bwana yake. Mlisikia hiyo maneno?
So what? It's up to you. Mind your own business.
Haki walai, hivyo ndivyo bibi yangu alienda na ile kumpenda yote.
Enda kwa kanisa uambie Mungu akupee favor.
Ah.
Taleta kisirani hujawahi kuona. Wewe ngoja uone.
Willy, haki nifanye nini?
Bibi unatafuta.
Kama alichukua bibi yako, si utafute mwingine. Na ni mtu mwanaume hana bibi hana nini huko, we utalala namna gani?
Walai, nimeachana na huyo, naenda kutafuta mwingine tisendi sasa.
Dunia yenye maziwa, yenye asali, matunda yote, hata huko wasichana wako tele, unachukua huyu unabadilisha mwingine.
Kweli tisendi kuna warembo kama huyu. Ah, kweli nafaa kuoana.
Tusioe tukiwa watoto.
Unye bado mimi si mtoto.
Angalieni watoto wetu wasichana warembo.
Wa andi warembo wa Kenya wako smart. Kwanza kama huyu kiki kiki kiki, cheki hiyo sura, cheki.
Haiya, kaka ile tu ni kega. Aka kaka kamsichana ni kazuri.
Komanda, na wewe hujatosheka na ule wangu, still tu unataka huyu, lakini haki unamuona aje huyu mrembo?
Hot cake.
Pia paka mzee ukunywa maziwa. Mbeta baba achukue huyu. Baba, hebu kwanza tusalimie na lugha ya kikwenu.
Abandu befwe mirembe.
Mulembe handri. Alafu kuna warembo, mbeta wewe kuliko komanda. Kwanza unawaonaje?
Bado yeye yuko fresh.
Baba haki, hebu wewe hata wewe watumie mistari. Si paka mzee pia ukunywa maziwa?
Oh, mimi nakupenda sana, nitakuoa.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Woi gimichamo emari gimodong' to kirkige.
Usione kama yeye ni rika yako.
Si uende utafute mwenzako kama umechokeshwa na ule uko naye nyumbani. Kwenda utafute rika yako uachane na watoto jameni.
Tungetaka rais wetu arelax.
Utafute rika yako.
Komanda, sioni kama utawezana na mistari kwa hawa. Niwaambiaje?
Mwambie Pastor Ng'ang'a ni handsome.
Lakini na ule wangu ulienda naye.
Mpango wa kando.
Lakini wewe komanda, na ulijulia wapi mistari ya kukatia watu mpaka wanaingia box?
Nilijulia wapi? Mimi ni mtoto. Nimetoka shule jana. Nilijulia wapi?
Lakini kivyangu najua utafunjika moyo sana wakati hao warembo wote watakuepa.
Ah, mimi huwezi kunivuja moyo. Taka taka. Mimi nani? Mimi huwezi kunivuja moyo.
Leader to be responding to everybody who says something.
Rikinji, kumbe umesoma.
I went to school, high school.
Imagine mimi sikuwahi jua.
Wale mlikuwa mnasema sijasoma, mmesikia.
But kuna time nilisikia hiyo kisungu yako nikajua ni ya mtu ambaye amesoma.
Nienda ile debate nikaporomosha kisungu wakajua mimi nimesoma.
Tunataka watu wenye degree.
Komanda, wewe acha kuingilia maneno ya masomo. Ama wewe ulisoma mpaka wapi?
I was in school 1964. That's when I left school. Sasa 64 hata mama yako alikuwa hajazaliwa. Hata kama alizaliwa alikuwa baby class.
Na sio ni masomo ya kitambo sana. Ulifikanga high school kweli? Hebu nione kama ulifika. Longitude plus latitude ni ya subject ipi?
Unajua mimi sikufika form 1. Sasa sijui.
Photo.
Bure kabisa.
Komando, usiniambie ukweli uko down hivyo.
Hata hana mahali ya kukaa, hana bibi, hana sahani, hana chochote.
So wewe komanda, advantage yako ni ipi?
Mimi ni mhubiri aliyebarikiwa. I am blessed preacher in Kenya. At that level I am blessed.
Na unajuaje umebarikiwa na una mali?
Kama ni shamba niko naye, kama ni gari niko nayo, kama ni nyumba niko nayo. Kuna watu hulipa rent kwangu kama hujui.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Usijaribu kusema uongo, uongo.
Junet, naona ni kama mnajuana na komanda.
Yeye ni rafiki yangu sana. Na unajua sisi ni timu moja na yeye.
Timu moja ipi hiyo?
Arsenal. Continue. Na opponent yetu ni Manchester.
Rikinji, mbona siamini hiyo maneno ya Junet?
Huyu Junet rafiki ya Dede. It is true. Anaongea ukweli.
Hebu stop kidogo kidogo kidogo. Kai, kuna kamrembo pale ngai.
Anaangalia mimi namna hiyo.
Ngai ngai ngai, hebu kacheki, hebu kacheki, hebu kacheki na vile kako kamzuri, cheki kameketi. Ngai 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 ngai. Rikinji, si uniitie hako kamrembo.
Namuonea 18.
Imagine hiyo ndio size yangu kabisa. Hebu ongea na yeye Rikinji tuone kama atataka.
Come here please. Kuja tu. I want to talk to you.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Lazima mkule kiapo kwenye hii mbunge. I will be obedient.
I will obedient.
I will be obedient.
I will obedient.
I will be obedient to my people and being faithful to all.
I will obedient. This truly. This obey of unfaithful public.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Unfaithful.
I will consensuling to all my people.
Of consensus.
I paid for your school fees to go and learn.
Consensus. I will say.
Sundri wa achana na hiyo English. Sema tu ewe Mungu nisaidie kwa kazi zangu.
Ewe Mungu unisalimie.
Ewe Mungu nisaidie kwa kazi zangu.
Ewe Mungu unisalimie.
Rudia tena.
Ewe Mungu unisalimie.
Kweli pia mi lazima niombe kiti ya MP next time.
Hata ukisema unataka kwenda MP, huna resources, eh? Wewe mwenyewe huna chochote, hata baiskeli hauna, hata
Kwani qualification ni sipi na sipi?
You must have a wife. You don't have even a wife.
Wife hiyo is not a big problem kwangu.
No, you're going against the odds of the culture.
Wife nitasimama bila.
How?
We niambie kama kuna any qualification nianze kujipanga wakati huu.
For you to win this seat, you need to have 50 million.
50 million, 50 million hiyo najua wewe ndio utanijenga hiyo.
Mimi mwenyewe kwa mfuko sina hata 1000.
Acha na wewe, una kivipi? Uko na ngapi so far?
Ai, niko na so tano peke yake.
So tano, 500, beta nione ndio naweza amini.
Eh, so tano hii ndio iko. Sasa napiga hesabu.
Lakini si najua ingine iko kwa account.
Account sasa mimi hata niko na account kweli. Account yenye iko hakuna, ni zero negative. Nilikuwa nimechukua kwa advance man.
Asi tuelewane. Utanipea ngapi then kwa hiyo so tano?
Na sisi pitisha 50 bob. Eh, ukitaka 50 bob, ukitaka more than that enda kwa wale wenye wako na
50 bob. Sitaki hiyo. Rudisha your money to your pocket. Lakini kwani hiyo kitu ina cost money kivipi?
Will you manage to pay your agents?
So far na wewe ulipata namba ngapi?
I was number last.
Last ya mwisho.
It was so painful, by the way, to lose.
Mi kivyangu siwezi vumilia hiyo ya mwisho.
Everyone was telling me we are going to vote for you. We are going to vote for you. But when it came, I was number last.